Serikali tuko na program ambayo iko tayari. We are selecting people who we are going to train ndio tuweze kuwasaidia na kufanya biashara na serikali. Mimi najua kuna ni kitu inaendelea hapo, lakini relax. Ngojeni. I know what is going on, so relax. Si niliwaambia leo ni ile siku, si niliwaambia ni leo, so tulizeni boli kidogo, si namna hiyo? So sikizeni my friends, mimi nikisimama hapa, mbali na hii program ya Nyota, mimi nataka niwaeleze Wakenya nafasi tulio nayo kubwa kama taifa ni nafasi ya Wakenya wenyewe. Our human capital is the largest resource, is the best resource we have as a nation. Watu wa Kenya ndio rasilimali kubwa ambayo tuko nayo kama taifa, na rasilimali hiyo ndio itatusaidia kutengeneza taifa letu la Kenya. Nafasi hiyo, human capital, na ndio sababu tumeweka pesa nyingi kuhakikisha kwamba kila mtoto wa Kenya anapata nafasi ya kusoma, kwa sababu that is how we develop our human capital. Tumenyorosha maneno ya CBC. Wakenya waliniambia wanataka mambo ya elimu ya watoto wa Kenya isimamiwe vizuri. Tumefanya mambo manne ya muhimu kwa mambo ya elimu. Ya kwanza, tumenyorosha mambo ya CBC. Sasa tumekubaliana itakuwa competence based education, na tumekubaliana na watu wote, walimu, wazazi, wanafunzi and all the other stakeholders. Number two, mimi niliwaahidi ya kwamba tutaajiri walimu zaidi. Tulikuwa na matatizo kubwa ya walimu. This January, 24,000 new teachers will be reporting this week and next week to our schools. Kufikia this week tutakuwa tumefikisha walimu 100,000 in the last 3 years. The largest employment of teachers in 3 years in the history of the Republic of Kenya, kwa sababu elimu ni ya muhimu. Number 3, tumenyorosha ile shida ilikuwa na ma universities na funding ya TVET. Sasa kila mwanafunzi tumehakikisha ya kwamba kila mwanafunzi anapata nafasi ya kusoma kwa TVET na kwa university, kwa sababu ni haki yao, na sio lazima mzazi wako awe anaweza kulipa. We have made it sure that watoto kutoka jamii maskini wanapewa pesa ya kutosha kuhakikisha hakuna mtoto anatoka university ama college kwa sababu ya kukosa pesa ya kusoma. Nyinyi mnanielewa? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee? Leo tumetoa exams ya form 4. Exams watoto wetu wa Kenya wamefanya vizuri sana. Na mimi nataka niwaeleze wazazi, vile nilisema last week, maneno ya capitation tumenyorosha. Sasa capitation itakuwa inatangulia shuleni na hakuna mtoto atafukuzwa shuleni kwa sababu ya mambo ya pesa. And I want to make it absolutely clear, especially for day schools, that no child should be sent home ati kwa sababu ya maneno ya fees, kwa sababu serikali ya Kenya inagharamia 100% mambo ya kusomesha watoto wetu katika mashule. Ile pesa mzazi anahitajika kulipa ni ya boarding school na mambo mengine madogo, and that should not be a source to send any child home or a reason to send any child home. Every child must be in class. Nyinyi mnanielewa?
Na ndio mimi nataka niwaambie brainless, bankrupt politicians who want to create barriers, who want to erect roadblocks. I want to tell them the reason why we have national schools is because we wanted to break down the barriers of colonialism and ethnicity. And we will not allow no politician, however desperate they may be, however bankrupt they may be, to erect new boundaries for our children. We want our children to learn in every institution that is available to them in Kenya. Especially our national schools must have access to all the children of Kenya equally. In any case, all those schools have been built using resources from the government of Kenya, especially the national schools. So, mimi nataka niwaeleze, we will not